Ni Kakwale TV.
Jana tarehe 26 mwezi wa 12 tumepokea taarifa ya kuwepo kwa maafa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, maana ya Sumbawanga DC, ambapo upepo na mvua iliyotokea tarehe 25 kwenda 26 ulisababisha nyumba 52 kuanguka, kuezuliwa na upepo na zingine kuanguka. Ni katika kijiji cha Ng'ongo pamoja na Muze na Kalakala, katika hivi vijiji vitatu. Lakini nyumba zilizodondoka kabisa, paa zote zimezuliwa, nyumba zimelala chini, ni nyumba 9. Kwa hiyo tumeona na wale wananchi ambao wamekosa makazi kabisa, tunashukuru viongozi wa serikali ya kijiji cha Ng'ongo tayari wameanza jitihada za kuwapatia, kuwastiri wenzao ambao wamekosa makazi. Lakini kwa hapa Muze pia na penyewe tumeona kwamba jitihada zinaendelea. Wale ndugu ambao wamekosa makazi wamekwenda kustiriwa kitongoji kile cha Naomba, wameenda kustiriwa mahala na juhudi zinaendelea. Viongozi wa serikali ya mitaa wanaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba wenzao wanapata makazi ya kujistiri kwa muda. Tunatarajia kabisa ya kwamba baada ya ziara hii sasa tutapeleka taarifa yetu mkoani, ambako mkoani nao wataicompile na kuipeleka sehemu husika, ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, ambao ndio wenye jukumu kiserikali, kikanuni na kisheria kuweza kuifanyia kazi kwa maana ya kufidia ama kuwapa pole, mkono wa pole, ama chochote kile ambacho taratibu na kanuni na desturi na miongozo itaweza kuruhusu, ili hawa wenzetu ambao mnaona waandishi wa habari wameweza kupoteza nyumba na hawajui wataishi wapi. Lakini tunashukuru sana viongozi wa vijiji na vitongoji.
Tulipata taarifa ya madhira ya kutokea kwa upepo mkali ulioambatana na mvua kiasi siku ya tarehe 25 kuamkia tarehe 26 majira ya usiku, ndio madhara haya yaliweza kutokea katika maeneo ya Muze, vijiji vya Kalakala na baadhi ya vitongoji na maeneo ya Mtoisa katika kijiji cha Ng'ongo. Kwa leo kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuongozwa na dasi tulifika kwa kuona nini kilichoweza kujiri katika haya maeneo ambayo yamepata hayo madhira. Kikubwa zaidi tuliweza kukijua na kuking'amua ni tumegundua ujenzi ambao unaofanywa na wananchi wetu, ujenzi si salama na ujenzi sio bora. Ujenzi sio salama lakini sio bora. Nyumba nyingi zimezuliwa kutokana na upepo kwa kuwa ufungaji wao wa kenchi na ujenzi wao wa tofali kwa tofali unajengwa kwa udongo. Udongo mara nyingi hauwezi kuhimili kukaa miaka mingi. Kwa kadri unavyopata mvua ama upepo unapokuwa mkali na wamefunga zile waya, basi bati linakuwa kama linainuliwa. Matokeo yake zinainua zile tofali ambazo zimeweza kushika hizo waya ama kenchi.
Msisubiri mpaka wawe na fedha, pelekeni hospitalini moja kwa moja haraka, kwa sababu wao hawakuomba hayo madhira ya wapate. Sawa, eh? Kitaalamu tunaita act of God, yani ni force majeure, ni matendo ambayo yako beyond control ya mwanadamu, hayajasababishwa na mwanadamu. Kwa hiyo waende hospitali. Kwa hawa wazee, sera ya Mama Samia inaruhusu wao watibiwe, lakini hata huyu atibiwe, then tutajua, je, kwa kuwa ni mambo ya maafa, serikali inaweza kagharimikia, ila tukaokoa uhai wake. Sikuliko ni kuwaacha wanaendelea kuumia, wanaumia. Maafa yametokea usiku wa kuamkia jana, mpaka leo hawapo hospitalini. Wanatakiwa wawe hospitali ya wilaya pale Mtoisa. Sawa, eh?
Ni zoezi tutakalolifanya haraka iwezekanavyo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.